Kama shetani anakuja ili kuchinja, kuua na kuharibu, manake kama taarifa unazoziruhusu ziingie moyoni mwako, chimbuko lake ni shetani. Uwe na uhakika hakuna sehemu ya maisha yako ambayo itabeba uzima. Kila utakapoangalia utakuta imebeba mauti. Unaanzisha vitu vinakufa. Ni kwa sababu gani? Ulianza kwa imani, ninaanza na Bwana, ninaamini nitashinda. Afu ghafla kanakuja kambea fulani kashakunaku, kanakwambia hii biashara hutaweza kutoboa. Alifanya mama fulani akashindwa, alifanya mama fulani akashindwa. Hii biashara ndugu yangu hauwezi, ni ngumu. Halo? Zile taarifa unazozisikia zinakuwekea hofu juu yako wewe mwenyewe, juu ya wewe kuweza kupenya kwa kupitia hiyo njia. Na wakati moyoni mwako uliingia kwenye maombi, una uhakika Mungu akakushuhudia humu ndani ni kwamba fanya hiki. Halo?
Amina.
Sasa nikupe siri moja. Siku yoyote ambayo Mungu atakupa neno lake na likakupa imani ukaanza safari fulani, baada ya Mungu kukupa hilo neno, shetani pia ana tabia ya kuja naye atakupa maneno yake, ambayo haya maneno lengo lake ni kuvunja kile Mungu alichokianzisha. Kiasi kwamba usipokuwa makini ukasimamia taarifa ya Mungu anayokupatia, ni rahisi kupoteza biashara, ni rahisi kupoteza ndoa, ni rahisi kupoteza watoto wako. Ni kwa sababu gani? Utaanza kuwarekebisha kwa namna ya kidunia, si unaelewa hicho kitu? Utasahau kuwarekebisha kwa misingi ya nini? Ya kiungu. Utaanza kuenenda kimwili, utaacha kuenenda kinini? Kiroho. Tunapoongelea imani wakati wowote, imani ina tabia kumuunganisha mtu kutembea katika roho, lakini hofu inamleta mtu kutoka rohoni, inamhamisha rohoni kwenda wapi? Mwilini. Na ndio maana ndoa za watu wengi zimeharibika. Ni kwa sababu gani? Walianza na Mungu kutembea naye kiroho. Baada ya hofu kuja kwa watu, taarifa zisizo sahihi kuja maishani mwao, wakaanza kuama kurekebisha mambo kiungu, wanaanza kurekebisha kinini? Kimwili. Huwezi ukarekebisha kitu ambacho asili yake ni rohoni kwa nguvu ya kimwili. Hauwezi, hauwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mzizi ni rohoni, na tunafahamu kabisa chochote kinachoonekana asili yake ni wapi? Rohoni. Si tunaelewa? Na ndio maana mtumishi wa Mungu anasema hivi, mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana yake inaanzia marekebisho rohoni, ndo tunaona mabadiliko wapi? Mwilini. Tunaanza kuona matengenezo rohoni, ndo tunaanza kuona utukufu wapi? Mwilini. Tunaanza kuona vitu vikianza kuwekwa kwenye mstari rohoni, ndipo ambapo unaanza kuona watu wanatembea kwenye nini? Kwenye mstari mwilini. Sasa program ya shetani, plan ya shetani ni kupinga chochote. Anajua endapo Mkristo akisimamia imani ambayo inampeleka wakati wote kuwa wa rohoni, Biblia inasema enendeni kwa roho, msije mkazitimiza tamaa za mwilini. Sasa shetani anapokuja analeta naye taarifa zake zitakazokuhamisha kutoka rohoni, kwanza kuendea mambo kimwili, kwanza kuyafanyia kazi na kuyasuluhisha kinini? Kimwili. Kuwa makini, unashauriwaga na nani? Iwe ni watoto wako unaona hawako katika mstari sahihi, kuwa makini, wako unashauriwa na nani? Iwe ni biashara yako unaona kama kuna vitu haviendi vizuri, kuwa makini, unashauriwa na nani? Ni kwa sababu imani inakuja kwa kusikia. Yoyote unayempa sikio lako kumsikiliza atacontrol ulimwengu wako wa roho, atacontrol matokeo yako ya maisha yako. Haleluya! Matokeo yoyote ambayo unayo sasa hivi ni matokeo ya yule uliyemsikia ukamwamini na ukasimamia hapo. Ni siri ndogo sana kama hizi zinasababisha baadhi ya Wakristo wana matokeo makubwa kuliko wengine. Utajiuliza kila siku, mchawi ni nani? Hakuna mchawi, unajiroga mwenyewe.